Kubeba watakatifu, si watu wenye dini fulani. Twanga makofi na vigelegele kama unampenda Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hatujachanganyikiwa, tuna akili timamu za kuhubiri Injili na tunasema Injili ya kweli ambayo Yesu alisema ya kwamba lazima Injili ihubiriwe. Nataka nikuambie, hata kama wasiposikia, hata kama wasipoelewa, miti inasikia, ardhi inasikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kuleta habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Basi ngoja nikuambie, tukuletee vitu vya studio. Haleluya, sema studio, sema studio. Haleluya, ndio staili hizo, injili inaisha hivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nisomee mtumishi wa Mungu kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 6, Ufunuo wa Yohana 6 mlango ule wa 9. Naomba unisomee hapo vitu vya studio haraka haraka, maana ndivyo nilivyo. Haleluya, na nitaitwanga kweli. Ngoja nikuambie, wakubali wakataa, Yesu ni Bwana. Wakubali wakataa, Yesu ni Mungu. Haleluya, haleluya. Nani anayepinga kwamba Yesu sio Mungu? Ngoja nikuambie, soma maandiko matakatifu kidogo tujue habari za siku za mwisho. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ile habari ya siku za mwisho.
Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari ule wa 9.
Ndio mstari wa 9 inasemaje?
Biblia inasema, na alipoifungua mihuri ya tano,
Na alipofungua mihuri ya tano,
nikaona chini ya madhabahu, roho zao waliochinjwa,
chini ya madhabahu, roho zao waliochinjwa
kwa ajili ya neno la Mungu,
kwa ajili ya neno la Mungu
na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Endelea mtumishi wa Bwana.
Wakalia kwa sauti kuu, wakisema, Ee Mola mtakatifu,
Wakalia wakisemaje? Kwa sauti kuu, wakisemaje? Ee Mola mtakatifu, mwenye kweli,
mwenye kweli, hata lini hutatuhukumu
hata lini utahukumu
wala kuipatia haki damu yetu
wala kuipatia haki damu yetu
kwa hao wakaao juu ya nchi?
kwa hao wakao juu ya nchi hii?
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu
Hao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwaje?
nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache,
Wastarehe bado muda mchache,
hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao
hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao
na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
watakaouawa vile vile kama wao. Endelea tu.
Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita,
Nami nikaona alipomfungua mihuri ile ya sita, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, jua likawa jeusi ghafla
palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia, kama gunia la singa,
kama gunia la singa,
mwezi wote ukawa kama damu,
mwezi ukabadilika kuwa kama damu siku hiyo,
na nyota zikaanguka juu
nyota zikaanguka mbinguni
ya nchi kama vile mtini
ya nchi kama vile mtini
upukutishavyo mapooza yake,
upukishao mapooza yake,
utikiswapo na upepo mwingi.
utikiswapo na upepo mwingi sana.
Mbingu zikaondolewa
Mbingu zikaondolewa
kama ukurasa ulivyokunjwa,
kama ukurasa ulivyokunjwa,
na kila mlima na kisiwa
na kila mlima na kisiwa,
kikahilishwa,
yes, endelea, kikahamishwa kitoka mahali pake.
kikahamishwa kutoka mahali pake. Matajiri na wenye nguvu
Matajiri na bila matajiri wenye nguvu leo, na kila mtumwa na muungwana
na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango
wakajificha kwenye pango
na nchi ya miamba ya milima,
na nchi ya miamba na milima,
wakaiambia milima na miamba,
wakaambia milima na hiyo miamba, tuangukieni,
tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi
tusitirini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo.
na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu
Kwa maana siku iliyokuwa wapendwa inakuja ya hasira ya Bwana imekuja,
ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kuisimama?
Nani awezaye kusimama siku ile? Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Leo nitazungumza.
Habari ya matajiri. Leo nitazungumza kuhusu habari za starehe za dunia hii. Leo nataka nikuletee kuhusu habari za watu ambao wamesema hakuna kuokoka duniani. Leo nataka nikuletee habari za wanaosema kwamba ngoja tule raha, maana muda bado. Nataka nikuambie pole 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 pole, maana muda umeshakaribia. Yesu anarudi karibu kulichukua kanisa lake. Yeah. Nataka nikwambie Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Ngoja nikwambie, watu watalia, watu watasaga meno, watu wataomboleza, watu wataomboleza, maana saa ya Bwana imekuja, miamba itaanguka, watu wakisema tusitirini. Oye, robo bobo saya. Nataka nikuambie saa inakuja ambapo huo utajiri unaolingia, hiyo pesa unazolinga nazo, ama demu unaolinga na utawaacha. Nasema utawaacha, nasema utawaacha, nasema vitu vizuri utaviacha, majumba utayaacha, magari na utayaacha, mapesa utayakimbia. Saa inakuja. Ngoja nikuambie, mtu uliyeokoka, watu wanakudharau, watu wanakuona huna maana. Hujapoteza nafasi, hujapoteza nafasi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba tunaleta habari njema za Yesu, hatuleti habari za dini ambayo ya dhehebu. Ngoja nikwambie, Yesu alikuja kwa ajili ya dhehebu, alikuja kwa ajili ya wokovu. Wokovu ndio mpango thabiti wa Mungu. Piga makofi na vigelegele kwa shangwe. Ay, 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 ay. Yes.
Yes.
Nataka nikuletea habari njema.
Yes.
Nataka kuletea habari njema. Wakati ambapo nilikuwa sijaokoka, ngoja nikuambie, bibi yangu alikuwa ananiambia hivi, koko wangu tutume kidogo urerehiwa.
Yes.
Haleluya, haleluya. Nikamwambia bibi, sijakuelewa. Ni kweli kama ni gari ninazo, lakini nimeokoka, nampenda Yesu. Siendi kwa mganga wa kienyeji, siendi hata siku moja, nalitegemea jina la Yesu. Utahangaika mpaka lini? Acha madogoli yako. Ngoja nikuambie, niseme nisiseme, katika nchi iliyonishangaza ni Makanya, katika nchi iliyonishangaza ni Makanya, ambao siku na mchana wapiga madogoli wanasema tuna dini zetu. Hakuwa na dini yako, mimi nina Yesu, nani mjanja? Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Acha madogoli wewe, acha madogoli, mbinguni utakwenda kwa madogoli. Piga kelele za shangwe. Tunampenda Yesu na kwenda mbinguni. Robo satayaya. Ngoja nikwambie, ardhi itapasuka hii, watu watamezwa. Itapasuka, watu watamezwa.
Kabisa.
Kuna siku utalia na hizo pesa utakimbiza. Hizo pesa kuna siku utatamani kwenda nazo, hutazipenda tena, utazikimbia, utazikimbia, utazikimbia. Mchungaji wako utamkimbia, shehe utamkimbia, siku ile utamkimbia, maana utasimama mbele za hukumu kwa haki. Utasimama kwa haki. Wapendwa, utasimama peke yako kwa haki.
Ndio.
Ngoja nikwambie, utasimama kwa haki mbele za Mungu.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Yes, yes. Niseme nisiseme? Haleluya, haleluya.
Yes.
Timotheo wa kwanza 3. Hebu nipe studio hapo, nipe vitu. Hapo tunakwenda kwa spidi hiyo kali sana. Yes. Soma neno la Mungu. Anasemaje Timotheo?
Aha.
Nataka nikwambie habari za Timotheo kidogo. Timotheo wa kwanza 3. Soma Biblia yako. Yes.
Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema ni neno la kuaminiwa,
Yes. Inasemaje? Ni neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu sio imekaa sawa.
atamani kazi njema.
Soma katika jina la Yesu.
Kabisa kabisa kabisa.
Yes, soma.
Ni Timotheo wa pili, waraka wa Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1.
Inasemaje?
Lakini ufahamu neno hili
Lakini ufahamu neno hili Makanya,
ya kuwa siku za mwisho
ya kwamba siku za mwisho
zitakuwako nyakati za hatari,
inakuwa nyakati sana za hatari.
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana,
Watu watajipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana matusi ya ajabu ajabu, wasiotii wazazi wao, wasiokuwa na shukurani, wasio safi,
wasiotii wazazi wao, na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao,
wasiopenda watu wa kwao,
wasiotaka kufanya suluhu,
wasiopenda kufanya suluhu, wanaosingizia singizia tu, wasiovijua, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema hata kidogo, wasaliti hao, wakaidi hao, wenye kujivuna hao, wapendao anasa hao kuliko kumpenda Mungu.
wasingiziaji, wasiozijua, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Funga Biblia yako. Nataka nikuambie ndivyo watu walivyo kipindi tulicho nacho. Ukubali ukatae. Ngoja nikuambie, mtu uko tayari kumtoa baba yake kafara apate pesa. Mtu uko tayari kutoa chochote alicho nacho, bora tu ni kumwasi Mungu apate faida.
Ndio.
Ngoja nikuambie, ngoja nikueleze, ngoja nikuambie, hata kama usiposikia, hata kama ukisikia pole, hata kama usiposikia ni sawa tu, nitahubiri ukweli wa Mungu. Hiyo dini yako inakudanganya. Dini ya kudanganya. Nilikuwa na dini nzuri sana kuliko wewe. Haleluya. Na tena naenda kwa mganga wa kienyeji na mademu wengi ninao. Haleluya, haleluya, haleluya. Kawaida na ngumi zinapigwa. Hiyo ni dini ya kufundisha hivyo, lakini Yesu alifundisha hivyo. Haleluya, haleluya. Ndio maana kumpata Yesu nikabadilishwa. Sasa hivi nimekuwa mpole. Haleluya, haleluya. Naikimbia dhambi, najua kumtii Kristo. Haleluya, haleluya. Hiyo dini inasaidia nini? Nilikuwa na dini nzuri kuliko wewe. Wewe sikia, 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 sikia. Tutaipindua hii ardhi, itageuka kichwa, miguu juu, kichwa chini. Haleluya, haleluya, kichwa chini. Haleluya, haleluya. Ngoja nikuambie, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Kora, alikuwa anapiga kama wewe, lakini siku moja akasema ardhi na ipasuke inimeze kama kuna Mungu, na kweli ikapasuka. Ikapasuka. Ikapasuka ardhi. Haleluya, haleluya. Wewe pinga tu, maana ardhi itakumeza. Wangapi wanakwenda na ukimwi bwana, tunaona. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi? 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 Haleluya, haleluya.
Kiko wapi?
Ukubali ukatae, lakini Yesu ni Bwana. Yeah. Changanyikiwa, nina akili timamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nina akili timamu, nina akili timamu. Kenya niwaambie, siku zinakuja, siku zinakuja mbaya mno, siku zinakuja mbaya mno. Dini yako utaikimbia. Haleluya, haleluya. Na ule mganga wako utamkimbia.
Yes.
Haleluya, haleluya. Hirizi utazikimbia hizo hirizi zako. Haleluya, haleluya. Tuna jina la Yesu lipitalo kila jina.
Yes.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Yes.
Nitoboi usitoboi. Haleluya, haleluya. Wakati ninaokoka, bibi mmoja akaja akaniambia hivi, wewe kijana mdogo sana, kwa nini unaacha dini ya babu yako, dini ya mama yako, alafu unakwenda kwenye dini ya wokovu? Dini gani hiyo? Nikamwambia namjua Yesu, sijui habari ya dini. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui habari ya dini, namjua Yesu. Nasema hivi, lazima kitaeleweka Makanya, hatubahatishi, tunajua yeye tunayemwabudu. Haleluya, haleluya. Ngoja nikuambie kitu kimoja. Mtu mmoja juzi nikamwambia, e Bwana Yesu anaokoa na kuponya. Akasema siwezi kuamini, maana nina dini yangu, siwezi nikaacha dini ya baba yangu na mama, ninachoamini ni dini. Nikamwambia sasa, Yesu alileta dini, alileta wokovu. Akasema tondoka hapa nitakupiga. Nikamwambia sitakusubiri, naondoka. Haleluya, ya. Nikamwambia kama ni hapo sikai,
Usikae.
sitakaa. Haleluya. Nikakimbia nikasema huyu sasa sio roho ya Mungu, roho ya shetani hii itakuja kuniweka ngeu hapa bure. Haleluya, haleluya. Lazima ukweli uhubiriwe, wakubali wakatae. Tunapindua agenda la kichawi. Acha uchawi wako, acha mazindiko. Ngoja nikuambie sasa, siku moja kuna mtu ambaye ninaye Nikasema hivi, asema Bwana nataka uniombee. Nikamwambia ngoja nimuulize Mungu wangu niliye naye. Basi baada ya kumuuliza Mungu, Mungu akaniambia hivi, kule nyumbani ameweka hirizi nyumbani kwake, mwambie alete ile hirizi yake kwanza ndio tuanze maombi. Nikamwambia nenda kaleta ile hirizi, akanipa 1000. Nikamwambia sitaki. Haleluya, haleluya, hiyo elfu sitaki, nenda kaleta hirizi. Cha kushangaza sasa, cha kushangaza sasa, cha kushangaza sasa. Alipokwenda hajarudi. Haleluya, haleluya. Ye. Ngoja sasa nikuambie, mama mmoja mwingine nayemjua akaja akasema hivi, mtumishi wa Mungu, unajua ninaumwa sana, nasingiziwa kwamba mimi ni mchawi. Nikamwambia ngoja tumuulize Mungu kwanza, usifanye haraka. Mara kidogo nilipoanza maombi, nikaja lipopo, nikamwambia inatoka wapi? Ay. Nikamwambia lazima kitaeleweka. Hakurudi tena. Vitu vya studio hakurudi tena. Haleluya. Ngoja tena nikwambie kitu kingine. Haleluya, haleluya. Mzee mmoja alikuwa anatembea na bakora. Sasa siku moja nikakaa kwenye maombi ya saa 7 za usiku. Ay, nikasema hivi, leo ngoja tuimbe pambio usiku wa saa 7. Nalikuwa na mke wangu. Leo tukaimba nyimbo za tenzi. Ile kesho yake akasema hapo mtaani kunanuka nini? Maana nasikia makelele mengi. Kuna watu wangapi hapo? Ni watu wawili tu. Ay, akabidi akimbie mtaa. Lazima wachawi wakimbie mtaa. Lazima wakimbie mtaa. Lazima wakimbie mtaa. Lazima wakimbie mtaa. Lazima watakimbia mtaa. Ngoja nikuambie sasa, tumepata kamanda. Nilikuwa nataka kamanda kama Stefano. Haleluya, haleluya. Ngoja nikuambie, amefungulia mambo sasa. Wewe utaona kazi. Haleluya. Mara nyingi Mungu akifunguliwa habweki bure. Haleluya, kuna kitu tunakwenda kupindua agenda za estate. Yes. Majini lazima yatetemeke, majini lazima yaanguke, wachawi lazima kieleweke. Ay. Ha. Yes. Lazima agenda zipunguliwe. Agenda za kichawi lazima tuwapindue. Ngoja nikuambie, kuna watu wanapishana watumishi wa Mungu. Wewe unakuja kuchukua ardhi hapa, ukisema ngoja tubadilisha agenda, hawatabadilisha agenda. Hii ardhi tunaitawala kwa jina la Yesu. Moto unawaka hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu anatuonea gere. Akaenda kwa mganga, Anaotuonea gere.
Anawaonea gere.
Akasema hii ndoa mbona nataka kuiharibu? Mbona upendo wao mbona unaendelea? Akaenda kwa mganga. Huyo mganga etangwa sona, yani lamba. Kiswahili lamba. Haleluya, haleluya. Utanielewa tu. Haleluya, haleluya. Maana lamba unaijua. Maana yake lamba dawa ya uzembe kidogo. Haleluya, haleluya. Sasa yule dada akaenda kwa yule mganga akamleta, akasema nataka ndoa iharibike. Ayayayaya, niseme nisiseme? Ayayaya. Maana Mungu wetu halali, yeye yuko macho kila wakati. Akafunua jambo, akamletea siku ile, akamletea uganga. Ule uganga ulikuwa ni uganga wa Kimasai. Nikashtuka, nikainuka, nikaomba, akasema maana yake nini? Ndipo Roho akaniambia hivi, yule mganga Sona alikuwa leo hapa, alikuwa anataka kufanya vimbwanga, lakini akashindwa. Ngoja nikuambie, hasira za Bwana zikainuka juu yangu, nikasema sitalala, na yapiga maombi ya masaa mawili usiku, nikachapa maombi ya masaa mawili. Kilichotokea unakijua. Nilimpa siku 3 nikamhamisha ule mji. Nataka nikuambie, utahama tu. Utahama tu. Utahama tu. Unakuja udio. Haleluya.
Ikafika siku ya kwanza, ikafika siku ya pili, mganga akafungasha virago. Jumapili yake akakimbia kule Ndungu, akamwona mdada mmoja, akamwambia pale juu kwenu kuna nini? Kuna watu wachawi kuliko mimi, maana kuna kitu nimewahi kifanya nikashindwa. Wale sio watu wazuri, nikajua kimeeleweka. Kimeeleweka. Na kimeeleweka.
Kimeumana.
Kimeumana na kitaeleweka tu. Lazima kieleweke. Kupindua agenda za mashetani, kupindua agenda za majini, kupindua agenda za makopera makanya, kupindua agenda za wasoma nyota au wapiga ramli. Tunapindua agenda zao, hakuna kitakachosimama. Napindua. Napindua. Yes. Kila agenda zimepinduka. Yes. Sijachanganyikiwa na akili timamu, ila nimelewa Roho Mtakatifu. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yes. Robo pasakataya. Tumetwanga sasa. Yes. Piga makofi kama unampenda Yesu.
Amen.
Piga makofi kama unampenda Yesu.
Amen.
Kwambia kitaeleweka. Sema kitaeleweka.
Kitaeleweka.
Kaa mkao wa kula.
Amen.
Studio nataka kinanda. Nataka kinanda kidogo.
Hallelujah. Amen. Sema kimeumana.
Kimeumana.
Sema kimeumana.
Kimeumana. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Twende kumwabudu Mungu kwa dakika chache. Tumwabudu Mungu kwa dakika chache. Alafu nirudishe studio. Yeah.
Yes. Basi tumwabudu Mungu wetu, alafu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake.
Yes.